Za mkuu wa wilaya anapotoa amri ya mtu kukamatwa, na moja ya vitu ambavyo inampa yeye mamlaka ya kusema mtu akamatwe inakuwa ni huyu mtu anasababisha kuondoa utengamano kwenye jamii na hali ya vurugu kwenye jamii, na hii nguvu anaipata tu pale ambapo mamlaka zinazoshughulika na hicho kitu hazipo, kukiwa hakuna polisi. Kwa hiyo si tunaona kama ni mwendelezo wa kuwa na viongozi ambao wameamua kuziweka pembeni sheria na kufanya vitu kwa utashi ambao wao wanafikiria kwamba utawapa umaarufu wa kisiasa, kwa sababu hizi ni siasa na si utendaji. Alafu pili, kuhusu Halima kukamatwa kuhusiana na uchochezi, kwa nafasi yake alitakiwa apeleke malalamiko kwenye vyombo vya dola kama polisi, na polisi waliokuwepo na imani walimsikia amesema nini, na kama ni wao wanaona kwamba haya maneno ni ya uchochezi, wangeliweza kumuita na kufanya mahojiano naye na kuhakikisha wanajiridhisha kama huu ni uchochezi kweli au si uchochezi. Kwa hiyo nadhani kauli ya mkuu wa wilaya kwangu mimi binafsi si ya kiutendaji na haifati tu taratibu za kazi. Najua ni vijana wadogo ambao bado wanalelewa katika kiuongozi, with the time watakuwa na fursa nzuri ya kujifunza kuweza kuelewa mahitaji ya kiongozi. Kuhusu kauli alizozisema Halima kwamba ni za kiuchochezi, mfano umerejea kwamba alisema kwamba tunahitaji rais tumwekee sasa nini, ulisema breki. Nadhani swala rahisi tu kwa mtu ambaye ana wasiwasi, kwa sababu msemaji yupo, ni kumuita na kufafanua alikuwa na maana gani anaposema sasa rais tumwekee breki. Ni watu wengi sana ambao tumeshaongelea kuwa na mashaka na maamuzi yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano. Tatoa mfano, mimi mwenyewe nilishatoa mfano kwamba katika maamuzi ya haraka ambayo amekuwa akituambia, tuliongelea swala la ubomoaji wa petrol station Mwanza, ambapo tulikuja tukashindwa kesi. Sisi kama walipa kodi wa nchi hii tulilipa fidia. Tukaongelea swala la minofu ya samaki, tukawa na wasiwasi swala la makinikia. Kwa hiyo tunaposema kwamba haya maamuzi yanayotolewa yanalenga kutuweka kwenye mazingira ambayo yanaweza yasiwe rafiki kiutendaji, nadhani swala la kusema kwamba kuna haja sasa ya kutafakari na kuwa na mfumo ambao viongozi wetu wa juu watawekewa breki pamoja na huu mkuu wa wilaya, huo umuhimu sasa unaanza kuonekana. Na ndio maana tulipushi tuwe na mabadiliko ya katiba. Ndio maana katiba ambao wananchi walipendekeza inaweka hizo breki zinazoongelewa. Kwa hiyo sidhani kama yeye ni mtu wa kwanza kusema rais awekewe breki. Wananchi wa Tanzania yote kupitia tume ya Jaji Warioba walishasema viongozi wawekewe breki. Kwa hiyo alikuwa anarejea tu. Kwa hiyo mimi sidhani ni woga tu, naona ni woga tu wa watawala wetu, kwa sababu hawajiamini na kwa sababu wamekosa ajenda sahihi inayowahusu wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Vijana hawana ajira, pesa hakuna mtaani, watu sasa hivi kuna baadhi ya maeneo wanashinda kwa mlo mmoja. Hizi ndo ajenda wanazotakiwa kwenda kuwajibu wananchi na sio kufukuzana na mwananchi mmoja mmoja ambaye anarejea vitu ambavyo vilishasemwa. Swala la viongozi katika taifa hili kuwekewa breki limeshasemwa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ukitaka kujua karejee rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, ambapo wananchi wameenda mbali zaidi kusema hata mbunge asipowajibika vizuri wamwazimie, wamuondoe. Kwa hiyo mimi sioni cha ajabu. Rais ni kiongozi, amechaguliwa na wananchi, na wananchi ndio wenye uwezo wa kumuondoa. Kwa hiyo Halima ni mwananchi, ana haki ya kutoa maelezo maoni yake juu ya rais anavyoongea, kama yeye alivyokuwa akitoa maoni leo Sengerema, na mtu mwingine ana haki ya kutoa maoni yake vile vile. Kwa hiyo swala la kumwekea break, awe ni rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu mkuu wa Chadema, ni swala ambalo limeshasemwa wazi na wananchi wa Tanzania na sio swala la kuhangaika kuanza kujiuliza leo. Kwa hiyo mimi kwa msimamo wangu, kama hilo ndo wanasema ni uchochezi, labda wana sababu nyingine wanaoitafuta kwa Mheshimiwa Halima, mbunge wa Kawe, lakini otherwise hiyo sentensi alikuwa.
Kauli ambazo alinukuliwa akizizungumza Halima Mdee zina matamshi ambayo ndani yake yamelenga kumfedhehesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli ambazo zimelenga kuleta uchochezi kwa rais wetu ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa nchi, serikali na amiri jeshi mkuu. Katika mazungumzo yake, Mheshimiwa Mdee ameeleza kwamba Mheshimiwa Rais, na amemtaja kwa jina, kwamba amekuwa na tabia ya hovyo na kwamba tabia hiyo ya hovyo imempelekea kuona kwamba maneno yake ndiyo sheria za nchi. La pili, Mdee anasema ipo siku rais huyu ataagiza Watanzania tutembee vifua wazi, kwa maana ya Watanzania wanaume na wanawake tutembee vifua wazi barabarani. Nimeshtushwa sana na maneno haya, hasa yanapotoka kwa kiongozi aliyepewa dhamana na hasa yanapoelekezwa kwa kiongozi mkubwa kama rais wa nchi. Kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 33, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Maneno haya ya kwamba amekuwa na tabia ya hovyo ni maneno yasiyokubalika, ni maneno ya uchochezi, ni maneno yasiyofaa si tu kutolewa na kiongozi mwenye maadili, lakini hayafai kutolewa na mwananchi yoyote ambaye anaheshimu sheria, taratibu, heshima na utu wa binadamu katika nchi yetu. Lakini kwenda mbele zaidi kueleza kwamba ipo siku rais huyu ataagiza kina mama na kina baba tutembee vifua wazi barabarani katika nchi inayoongozwa kwa mujibu wa sheria, katika nchi ambayo ina watu wa imani mbalimbali. Maneno haya ni uchochezi mkubwa unaoweza kuleta uvunjifu wa amani. Ukisoma sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 89 kifungu kidogo cha kwanza A na B, sheria yetu inaweka katazo la mtu kutoa maneno ya aina yoyote yanayoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Rais huyu hakujiweka, amechaguliwa na watu. Rais huyu amekula kiapo. Rais huyu ndiye mwenye dhamana ya amani na utulivu wa nchi yetu. Kumfedhehesha kwa maneno machafu ya aina hiyo ni jambo ambalo ni hatari kwa amani na usalama wa nchi yetu. Kwa mamlaka niliyo nayo, kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa kifungu namba 15, naagiza Halima Mdee akamatwe na jeshi la polisi, awekwe ndani kwa masaa 48 kwa mujibu wa sheria, ahojiwe na afikishwe katika vyombo vya kisheria ili aweze kutusaidia kujibu matusi
Kahitila 255 on the spot.
ya rais.